Labda tu niseme kwamba mazungumzo baina yangu mimi na bodi ya filamu yalikuwa ni mazungumzo ya kirafiki sana, ni katika kuwekana sawa, na pia nimejisikia vizuri kwa sababu nimetambua thamani yangu na nimeona ni jinsi gani ninavyopendwa, kwa sababu ningekuwa nimeachwa tu na nisingeambiwa chochote au kuitwa au kusemwa, kukanywa. Unajua anayekukanya ni mtu ambaye anakupenda na ambaye anakujali. Kwa hiyo na ni mtu ambaye anakuona kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea hakikustahili kutokea kwangu. Sijui unanielewa. Na hicho ni kitu ambacho tumekumbushana pia na viongozi wangu. Na nashukuru tumemaliza vizuri, and I'm here with my brother and yeah, niko kwenye mikono salama kwa kweli.
Sawa, kwa upande wako wewe unahisi labda pengine ulikosea upande upi?
Labda tu niulize kabla, kwa sababu hayo mambo tumeshayamaliza kiukweli.
Mimi nimejiandikisha.
Mmeshajiandikisha?
Badilisha upepo tena.
Mimi nataka na wengine hamna mtu ambaye amejiandikisha kwenye daftari. Asa mimi nataka niwaambie Watanzania, kama unajijua wewe ni Mtanzania na una haki zako, umeshapita umri wa miaka 18, aise nenda katika kituo chochote, ajiandikishe katika daftari ya kupiga kura, kuwa na kitambulisho chako cha kupiga kura. Hicho ndo kitakacho kuweza kukusaidia wewe kuchagua kiongozi ambaye anayekufaa. Kwa sababu hapa sasa hivi unajua mimi mnaongea na mkurugenzi wa taasisi ya Wema wa Mama. Yes, na taasisi yangu hii ni madhubuti kabisa kutangaza yale mazuri ya mama ambaye anayafanya. Mimi na imani kubwa kuna Watanzania wengi ambao hawajui, wanasikia sikia tu, lakini hawajui yale mazuri ambayo Mama Samia ameyafanya katika nchi kwa muda huu wa miaka 4 ambaye amekuwa katika kiti cha urais. Kwa hiyo katika taasisi yangu hii tunatembelea miradi mbalimbali, tunaenda kabisa wenyewe, tunasema sio kwa maneno bali kwa vitendo, kwa sababu watu wanaona kama vile ni propaganda, lakini sisi tunaenda, tunaingia ndani kabisa. Unajua tunaingia vijijini, tumepita Mtama, tumepita huko wakina Nanyumbu huko, tumepita Mangaka, tumeenda wapi, yani ukote Ruangwa, Lindi, na tunaendelea kwa sababu ziara ni ya nchi nzima. Kwa hiyo sisi tuna deal na idara zetu kuu ni tatu, tuna deal na afya, tuna deal na elimu na maji. Kwa hiyo miradi ambayo tunaitembelea ni mikubwa, alafu tunaingia ndani, tunaingia kwa wananchi, tunaangalia wananchi, wananchi wanaenda kutuambia jinsi gani hii miradi imewanufaisha. Na wananchi kiukweli wanashangilia, wanaongea vizuri, wanamsemea mama vizuri, na ni vitu ambavyo ni vipo tunaviona, kwa sababu upendo wa mama ndio nguvu kwa jamii, ndugu zangu.
Okay, sawa. Ni kweli kabisa Chimama.
Yes, kwa hiyo mimi nashukuru sana na naomba waendelee wa subscribe katika YouTube channel yangu, zile ambazo nazirusharusha zile ni highlights. Unajua nimerusha sana vitu nini zile content mmeziona nikizirusha kwenye Instagram yangu. Zile ni highlights tu Roja. Yaani kuna episodes mimi naingia ndani kabisa. Episodes zinaruka kwenye YouTube channel yangu Wema Sepetu Official. Kwa hiyo watu wa subscribe waweze kuona, mambo ni mengi yajayo yana.